Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kule nyuma, tusalimiane. Wapi mboksi ya Riruta? Wapi mboksi ya Riruta? Haya, wacha niwaambie watu wangu wa Riruta, mnanisikia? Watu wa Riruta, mnajua mimi nawapenda sana, nawapenda. Kwanza warembo, mwa mwa, tunawadhamini sana na tunawalombo tov sana, sawa sawa. Umeona rais anafanya kazi ya kutengeneza mashule, ameongeza madarasa. Your Excellency, hapa juu tuko na shule kubwa sana, iko na wanafunzi 6,000. Sisi kama county pamoja na Riziki Foundation we've done 12 classrooms. Mheshimiwa Keji ameongeza madarasa zingine 8, na mnajua watoto shule zetu wanapata chakula, wanadishi kila siku na shilingi 5. Iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Iendelee, si ni jambo la maana? Sasa hapa niko na miradi kadhaa ambayo tunafanya nikishirikiana na MCA wetu. Kwanza mimi nashukuru Kiogora, MCA wetu Kiogora. Wakati rais ulikuwa kwa kanisa, Kiogora alikuomba sana hii soko na umetupatia soko hapa. Wapi makofi ya Kiogora? Sasa amenirahisishia kazi. Ile pesa ningetumia hapa, sisi tumeweka kwa shopping center hapa ya Riruta. Shopping center ya Riruta procurement is ongoing, ambao tunaweka hapo pamoja na mambo ya level 3 hospital hapa, ili isibidi mwende kwa ile Riruta ingine huko Kawangware, mwende hii hapa hapa kwenu, si ni sawa? Tuko pamoja. Nairobi sina jipa, Nairobi sina jipa. Nikimalizia, na naomba mnisikize vizuri, mavijana, watu wa Riruta, hapa Riruta tuko na watu wa kabila zote, si ndio hiyo? Kuna njaa ya Mjaluo tofauti na ya Mkikuyu, kuna ukosefu ya maji ya Wakamba tofauti na ya Wakisii. Si shida zetu zote ni sawa Nairobi hii. We have more that unites us than what divides us. Tusikubali kuwekwa kwa mtego ya siasa ya ukabila. Sisi Nairobi tunajua kabila mbili peke yake, tajiri na maskini. Hii ingine msituletee ati oh, watu wa hapa, watu wa hapa, watu wa hapa, si ndio hiyo? Mmekubali kubaki pamoja, tubaki kama kitu kimoja, na sisi viongozi tutaendelea kuwafanyia kazi ya mabarabara, ya shule, ya hospitali, ya watoto kudishi na mambo kama hayo. Sawa sawa. Wangapi wamefurahi kuona Rais Ruto leo hii? Makofi ya rais kwa wapi? Haya, pia tuko na Bishop ambaye ni leader of majority kwa assembly yetu. Asante sana.